Ladies, are we ready?
Yeah.
Yes, baada ya kutoka Ibra hapa, naona Ibra katoka patupu, si ndio? Nyinyi ni wakweli na nimependa ukweli wenu, hamjataka kucheat. Lakini pia nataka tumkaribishe handsome boy mwingine, our gentleman, aje hapa tuone atakuwa na nini cha kutushawishi, si ndio? Narudia tena, usiende kwa mtu ambaye humpendi kwa sababu utamsababishia maumivu pasipo kutegemea. Okay, now naomba nimkaribishe handsome boy wetu wa pili. Atakuja atamwagika swaga zake. Utaratibu ndo ule ule, kama hujamuelewa pasua puto, kama umemuelewa acha, si ndio? Karibu our handsome boy. Mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Kabisa.
Okay, confidence yako iko ngapi kwa ngapi?
Naweza nikasema ni 100 per 100.
100%.
Yes.
Safi. Majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Sadam.
Sadam nani?
Sadam Lady.
Okay, jina la utani hivi nani?
Naitwa Fasam.
Nani?
Fasam.
Fasam.
Yeah.
Why Fasam?
Ni jina tu ambalo nilipenda tu kujiita.
Niwe mwenyewe umejiita.
Yeah, of course.
Hakuna mtu ambaye kakuita, si ndio?
Hapana, ni mwenyewe tu.
Bwana Fasam, unafanya kitu gani?
Mimi ni mwajiriwa.
Mwajiriwa.
Yeah.
Wow. Wapi?
Ni accountant wa benki.
Wow. Ukiachilia mbali bwana, mimi nataka nijue uchumi wako per day unakuwa ngapi kwa ngapi?
Nikisema per day itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu tunaenda kwa mwezi ya.
Kwa sababu wewe kwa mwezi tunaweza kujua kiasi chako?
Yeah, of course. Sio mbaya.
Sio mbaya.
Yeah.
Okay, tuambie.
Ni 800K pa.
800,000.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
800,000 kwa inaweza kakaa kwa muda gani kwenye ule mwezi mpaka kufikia tarehe 30 ama tarehe 1 ya mshahara?
Nategemea na matumizi ya huo mwezi. Kama kutakuwa na matumizi ya makubwa, inaweza kabakia kuna 300,000, laki ngapi?
Okay. 300,000 ikafika mpaka tarehe 1.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Okay, mpaka uko hapa naamini kwamba uko single.
Yeah, niko single. Na ndio maana.
Uko single kweli?
Sure, na ndio maana nimekuja.
Tuangalie kule.
Yeah.
Hey guys, hivi anafanana na usingle kweli jamani? Dondosha comment yako hapo, nataka na mwenyewe nataka aje asome. Hivi tunavyomwangalia juu mpaka chini. Are you single?
Kwani sio single mimi? Niko single.
Like serious, na hiyo tabasamu kweli?
Yeah. Sure.
Okay, fine. Unatokea pande zipi?
Natokea Sinza.
Sinza.
Yeah.
Sinza kubwa ile.
Sinza kumekucha.
Kumekucha.
Yeah.
Na wewe mwenyewe umekucha vile vile.
Kawaida.
Okay. Okay bwana, tuna warembo wetu hapa, naona mpaka sasa hivi wamehodi baada ya kusikia huo mshahara, hata mwenyewe ningekuwa nimeshikilia puto mpaka sasa hivi. Haya bwana, hebu tuanze kule bwana.
Hana shida.
Au sio?
Yeah.
Haya. Mrembo wetu hapa, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako?
Naitwa Didi.
Didi.
Yeah.
Didi, unafanya kazi gani?
Mi ni modo.
Modo.
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Gongo la Mboto Moshi Bar.
Umri wako?
Miaka 24.
Miaka 24.
Yeah.
Umri wako ulisema?
Umri wangu miaka 25.
24.
25.
24 ni
Didi.
Didi. Why Didi? Mbona kama limekaa kwa nickname? Mbona unaonaje?
Naona imesound vizuri.
Didi.
Yeah.
Okay, Didi, kwa nini mpaka sasa hivi hujapasua puto?
Naomba nipasue saizi.
Why?
Ana miaka 25?
Sure.
Yes, of course.
Sijawahi date na mtu mwenye miaka, yani amenizidi mwaka mmoja.
Kwani wewe umedate na wanaume wangapi mpaka sasa hivi?
Wawili.
Wawili.
Yeah.
Okay, na wote walikuumiza.
Yeah, of course.
Okay. Kwa hiyo unataka kudate na wanaume kuanzia umri gani?
Miaka 27, 28 kwenda juu.
27, 28 kwenda juu, 30, 40 kwako sawa.
Yeah.
Okay. Wewe una maoni gani labda kulingana na maelezo yake?
Kulingana na maelezo yake naweza nikasema kuwa hata mimi pia sio vitu vyangu hivi.
Why?
Akasema ni modo, eh?
Yes.
Yes, mimi si deal na mamodo.
Why mamodo huwapendi?
Sio pendi tu.
Kwa nini yani? Kuna sababu kubwa. Ushawahi kudate na modo?
Hapana, sijai kudate na modo na sitarajii kudate na modo.
Okay.
Yeah.
Lakini mbona una hold puto yetu bado hujaipasua? Wow.
Sio vitu vyangu.
Kwa uko sahihi na maamuzi yako?
Yeah.
Tatizo mwaka. Sawa. Basi ngoja tuhamie side nyingine.
Hamna shida.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Jennifer.
Jennifer.
Yeah.
Una miaka mingapi Jennifer?
20.
Unatokea wapi?
Gongo la Mboto.
Kazi yako ni ipi?
Najishughulisha na masuala ya saluni.
Saluni.
Eh.
Kipato chako labda kwa haraka haraka kwa siku unaweza kutoka na shilingi ngapi?
Mimi yani kwa siku naweza nikatoka labda 20, 15.
20,000, 15,000 hivi. Okay, umri wako ulisema?
20.
Miaka 20.
Ndio.
Bwana, kwa nini puto yetu bado umeishikilia mkononi baada ya kuona handsome boy wetu hapa kaingia na kajielezea, umemsikia? Tunataka kujua kwa nini, yani najua umemuelewa. Tugie sababu ambazo zimekufanya mpaka sasa hivi unashikilia hiyo puto.
Sio sana ila. Sijamuelewa sana eh.
Sio sana. Kwa nini?
Hamna, ila mi tu nimependa muonekano wake tu na jinsi uvaji wake hivyo tu, ila sijamuelewa. Si unaweza kaniruhusu nipasue tu?
Mimi sijashikilia maamuzi ya mtu. Sitaki kesi na mtu. Wow. Jennifer bwana akatupasulia puto.
Mimi naweza nikasema kwamba karahisisha kazi kwa sababu hata mimi nilikuwa nataka nilipasue.
Ndio ulikuwa unaenda kulipasua mwenyewe?
Yeah, sure.
Like seriously?
Sure.
Kwa hiyo haujamuelewa na yeye.
Kabisa.
Kipi ambacho hujakipenda kwa Jennifer?
Appearance yake sijaelewa.
Ni sawa. Kipi sasa kikubwa?
Yaani muonekano tu sijamuelewa.
Wewe unapenda mwanamke wa aina gani?
Haya, kama yupo hapo utamuona.
Kwa hiyo hutaki kufichua siri.
Yeah.
Sawa, hebu tuhamie hapa. Warembo mnashikilia puto, mwisho wa siku mnakuja mnampasulia mbele yake. What does it mean? Au mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako?
Shu.
Shu.
Yeah.
Shu kirefu chake ni nini?
Ashura.
Kwani umekatiza?
Nimekatiza tu jamani. Kwani siruhusiwi kusema nickname?
Kwa hiyo ni nickname, right? Okay. Shu bana, unaishi wapi?
Gongo la Mboto.
Una miaka mingapi?
21.
21.
Yeah.
Okay, Shu. Kazi yako bwana, unafanya kazi gani?
Mi nimeajiriwa kwenye ofisi ambayo inahusika na mambo ya ni stationery and secretarial services.
Wow. So kwa siku huwa unaingiza shilingi ngapi?
Kwa kuwa nimeajiriwa, kama ni kuingiza pesa inategemea na siku. Yeah, na inategemea na jinsi ambavyo wateja wanakuja.
Okay.
Naweza nikafika 70, 60, 80 mpaka 100,000.
Kwa ukiachilia mbali na posho ya kila siku, unakuwa unapokea salary labda mwisho wa mwezi shilingi ngapi?
Yes. 350,000.
3.5.
Yeah.
Umepanga, unakaa nyumbani.
Mi nipo kwetu tu. Bado sijatoka nyumbani kwetu.
Kwa nini hujatoka mpaka sasa hivi na una uwezo wa kujitegemea?
Kwa sababu nimetoka chuo, suddenly tu nimepata bahati ya kuajiriwa. So nilikuwa kwanza kutoka chuoni, nikaacha wenzangu bado kwa wakati bado nasoma, nilikuwa pia nafanya kazi kwa sababu nilikuwa ninajituma sana.
Okay, bwana, tuko na handsome boy hapa, tuko na gentleman, amejielezea vizuri na mpaka sasa hivi umeshikilia ili puto, means umemwelewa, right? Umemwelewa, right? Hatabasamu. Okay, fine. Kitu gani ambacho umekielewa kwake?
Nimependa confidence.
Okay, 10 over 10.
Yes. Anachokisema ni anaendana nacho.
Okay.
Anaonekana ana pesa. Anaonekana pia ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa mpaka hapo alipofika. Si mtu ambaye hajielewi, na pia ana sifa za kuwa na mwanamke.
Kwa haraka haraka unavyomuona anakufaa?
Kwa
Bana, acha kung'ata vidole, tuambie huko. Ka
Kwa kunifaa hapo atanisamehe, ila nina reason kwa nini.
ipi?
Amenizidi kipato, atanitesa.
Do you have any comment?
Yeah.
Okay, tuambie.
Sasa sija labda yeye atufafanulie vizuri, labda nitamtesa kwenye kipengele gani labda.
Okay.
Kwanza yeye ana pesa kuliko mimi. Yeah. Ndiyo wote tumeajiriwa, lakini amenizidi kipato. So kwanza wote tunapokea mishahara. Kwenye kunitesa ni kwamba atakuwa hafanyi majukumu yake kwa sababu mimi ninapata na yeye anapata. So ataona kwamba aegemee kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanaume ambao wanatoka na wanawake ambao wana kazi zao na wana mishahara kama wao wanavyopokea, huwa hawatoi matumizi pale nyumbani, ikimaanisha kodi ya meza, matumizi ya kwenda saluni na kadhalika.
Almost wengi wapo hivyo kwa sababu ana believe mimi nalipwa. Umeona? So sisi wanawake tunapenda sana kujitoa. Na nimewaza mbali kidogo. Hata yeye ananizidi pesa na anaweza nikampatia watoto katika kile kipande cha kusomesha wale watoto. Pesa zake atakuwa anawekeza kwao na kwenye miradi yake mingine na kwenye mazao yake mengine atakuwa anawekeza huko kwa sababu anaamini mimi ninayo pesa na anaamini sisi wanawake tuna huruma. So ataniacha nipambane peke yangu na familia.
Sasa wewe hujawahi una mtoto?
Yeah, naye mmoja.
Kwa hiyo unataka kuniambia una experience.
Yes.
Ulishawahi baba mtoto? Oh. Kwa nini umepasua puto?
Mtoto.
Kwani wewe hutaki mtoto wa kumkuta?
Inamaanisha kwamba ni single mother huyo?
Yes.
Kwamba baba mtoto bado yupo?
Kwani mnawasiliana?
Ni kwa ajili ya mtoto, sio kwa ajili yangu.
Hapana. Hapana.
Hapana. Kwa masingomaza hawafai kupata stara.
Hapana. Unajua kuna zile baba kamisi mwanae zile. Wanatunani sana.
Wewe una wivu.
Sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa pameshindikana.
Hapa hapana. Yaani kwenye hiyo single mother hiyo hapana.
What if ukachukua responsibility za mtoto zote na ukavunja communication between mama na baba mtu? Maybe baba akitaka kuja kuona mtoto wake akutafute wewe, hiyo nayo itakuwa ngumu.
Haivunjikaji, haivunjikaji. Yaani itafika tu stage watakuzunguka utaonana.
Okay.
Yeah. Ni msichana mzuri, yeah, ana kila sifa za kuwa mwanamke, lakini kwenye swala la single mother hapo hata nisamehe.
Okay, I don't have any comment.
Yeah.
Okay, tuje hapa. Mambo. Uko poa?
Eh.
Shwari.
Mm.
Tutulizie basi puto letu. Aha. Majina yako tafadhali.
Naitwa Shadia.
Shadia.
Mm.
Shadia bwana, wewe una miaka mingapi?
20.
Miaka 20. Unakaa wapi Shadia?
Mongola.
Wapi?
Mongola.
Mongola. Okay, Shadia, unafanya kazi gani?
Mimi yani kumpamba mtu ni makeup.
Kwa wewe ni mtu wa saluni, si ndio?
Yes.
Okay, saluni wewe inakuingizia shilingi ngapi kwa siku?
40,000, 50,000. Mwajiliwa.
Umeajiriwa. Kwa hiyo amna kama saluni ingekuwa ya kwako ungekuwa na shilingi ngapi? Ambayo bosi wako waga unampa kila siku na wewe unachukua nyingine unaweka mfukoni, maisha yanaendelea. Shilingi ngapi yani kwa haraka haraka?
80,000.
80,000. Okay, sio hela ndogo hiyo. Shadia, tuna puto letu hapa bado mpaka sasa hivi. Kwa nini hujalipasua?
Sijalipasua tu kwa sababu sijataka kupasua.
Kwa nini hujapasua puto?
Sio kama nimemuelewa.
Sasa mbona unakuwa na shida? Ni okay, fine. Tuambie kitu gani ambacho hujakielewa kwake?
Kila kitu nimekielewa.
So, kila kitu.
Uzuri, kuvaa, nimekielewa.
Mavazi, outfits.
Umebaluza, anasema mtoto mzuri huko.
Asante.
Okay, nani handsome boy? And kitu ambacho hujakielewa kwake ni kipi mpaka unataka kutupasulia puto?
Nani hapo?
Wapi sasa?
Bora.
Kwani umemsaidia kupasua puto?
Nimempasulia kwa sababu anaonekana bado hajawa mature. Ni mdogo sana.
Okay, kitu gani ambacho kina ni age au ni nini?
Anaonekana ni mdogo. Hata akili yake pia.
Akili yake. Wewe umeijuaje kwa haraka haraka?
Sasa inafika stage kwamba hajui yuko wapi, kwamba anaelewa au hajaelewa. Yuko na puto lakini hajajua kwamba sijalipasua, lakini hajui kwa nini.
Kwani ulikuwa hujui kwa nini hujapasua puto?
Najua.
Nigee hiyo sababu.
Nilikuwa sijalipasua tu kwa sababu
Si unaona sasa?
Kwa sababu gani? Usimwogope, musema bana.
Sababu alikuwa hajui.
so sijui. Simpendi tu.
Hujampenda. Kwa ulikuwa unasubiri upasue au apasue mwenyewe?
Kwa sababu apasue mwenyewe.
Asante.
Okay. Una chochote kingine?
Mimi nahisi hapa hatuna comment yoyote. Twende tu sehemu nyingine.
Are you sure?
Yeah.
Okay. Naomba tuhamie hapa. Mambo?
Poa.
Majina.
Naitwa Angel.
Angel. Angel, una miaka mingapi?
20.
20. Unafanya kazi gani?
Mimi ni msanii.
Msanii. Sanaa ipi unaifanya?
Naigiza.
Anaweza akaliweka kwa huku.
Nini hiyo?
Puto.
Ah, nataka upasue.
Hey, do you have any comment? Angel.
Ve.
Amepasua puto lako.
Sawa.
Na kwa nini ulikuwa umelihold?
Kwa mimi nilikuwa nimempenda, nilikuwa nimemuelewa.
Wewe ulikuwa umeshamuelewa.
Ndio.
Yaani hapo sasa hivi roho yako unavyopiga piga hapo, ingekuwa inatoka hapa sasa, ingekuwa moyo ushatoka huko nje, si ndio?
Hapana, sio sana.
Kitu gani ambacho kimekufanya umpende? Umevutiwa naye nini?
Nimempenda tu jinsi alivyo, mavazi yake ya heshima, ndo hivyo tu.
Okay, aya, tuambie kitu gani ambacho hujakipenda kwake?
Kwanza nashukuru kwa amesema kweli kwamba alinipenda.
Okay.
Ila kitu ambacho mimi sijakielewa kwake hiyo kuigiza msanii.
Kwa unaogopa kuigiziwa?
Sijaikawa kwenye kuigiza na mimi naigiziwa pia. Kwa hiyo hapo tu sijamuelewa.
Kwa wewe wasanii huwawezi.
Hapana, usanii hata kwenye mapenzi pia wataita usanii pia.
Basi akiacha usanii labda unaweza kuwa naye.
Hata akiacha usanii pia nahisi tu sijamuelewa kwa kifupi yani.
Da. Una chochote cha kumwambia labda?
Sina.
No comment. Okay bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Ndio.
Asante sana.
Shukrani.
Yes, next time I hope utapata mtu ambaye yuko sahihi kwako. Karibu sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Asante.
Bye.